Kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa endelevu, kwanza kabisa kama siku ya leo tu tukianza, tulikuwa tuna mafunzo ya kuwafundisha vitu vingi, ambapo kwa namna moja siku moja mwezi nikafanya vitu vingi kama vilivyokuwa kwenye ile ratiba. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho inatupa kabisa uhakika kwamba tutakuwa na madarasa endelevu ni kwamba baada ya darasa hili tunapanga mwezi unaofuata kuja kumalizia mafunzo yale mengine. Na kingine kikubwa kama ulivyosikia nimezungumza pale ndani ni kuhakikisha kwamba tunarudi tena kwenye matawi yetu kwenye kuhakikisha kwamba tunasikiliza vijana wanataka wajifunze na vitu gani vingine, kwa sababu bwana, hata kama mtu ukiwa na njaa hauwezi kula kila kitu, unanielewa? Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunataka tufanye kabla hata tujafanya hii semina, tuhakikishe kwamba tumerudi kwenye matawi kuwauliza vijana wanataka wafundishwe nini, walivyosema vitu ambavyo wanavihitaji. Ndio maana tumeanza na darasa la hivi vitu tulivyoanza siku ya leo, ambazo zilikuwa sabuni za maji, mashampuu yale ya saluni pamoja na mafuta ya mgando. Kwa hivyo hivyo tena tutahakikisha kwamba baada ya hili tutarudi tena kwa vijana wetu kwenye matawi yao na kuhakikisha kwamba tunasikiliza wanataka wafundishwe kitu gani, na vile vile baada ya kusikiliza wao kuangalia masoko na biashara nje ya inasemaje, kujua kwamba next time tukiwaita tunakuja kuwafundisha kitu gani, lakini kuhakikisha kwamba mafunzo haya si ya siku moja, kama nilivyowaambia vijana pale ndani, haya yanakuwa endelevu kila baada. Tunataka tuhakikishe kwamba kila baada ya miezi miwili at least tunaangalia tuwaletee vijana kitu gani, sababu najua vijana wengi wameamka sasa hivi kama ulivyoona. Kwa hiyo ni jambo ambalo najua tutashirikiana nao vizuri, na darasa linalofuata na uhakika watakuwa vijana wengi zaidi ya hawa. Kwa hiyo kwa hapo na imani na darasa lazima liwe endelevu kabisa. Na ambayo nadhani hata ndugu mwandishi habari unaweza kujua ni kwamba mitaani mara nyingi watu wanaichukulia CCM kama hata sijui ni katika namna gani. Hapo wajui kwamba CCM ni chama ambacho kusema kweli kila itwapo leo hata serikali yetu mambo mazuri yote yanayofanya ni kupitia ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo moja ya changamoto ni hiyo kwamba vijana wanachukulia tu kwamba chama ni kitu ambacho kama cha mpito tu katika chaguzi. Lakini kupitia UVCCM sisi uongozi wetu mpya tunahakikisha kwamba tunaweka vijana karibu nasi kupitia program mbalimbali. Mfano kama mwaka uliopita tulishaanzisha jogging club yetu ambayo sio tu jogging club, vile vile inasimamia mambo mengi kuhusu michezo ndani ya kata. Kwa hiyo hiyo tu tayari inavuta vijana wanakuwa upande wetu. Ukitoa hiyo, kuna mambo mengi mengi sana ambayo yakitokea ya kiserikali, tunahakikisha kwamba tunashirikiana na vijana wetu. Hata mwisho wa mwezi mara nyingi kuna ule usafi wa mwisho wa mwezi. Tunataka tuanzishe tabia ya kwamba kila mwisho wa mwezi tunakusanyana vijana kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunapita katika maeneo yetu kufanya usafi. Kwa hiyo nadhani mambo madogo madogo kama hayo yanaleta watu kwa karibu, maana mkikutana kwenye hata usafi, mnawezekana kama mna jambo lenu kama viongozi mkashirikiana na wenzenu pale mkawashirikisha na mambo mengine yakaenda. Kwa hiyo nadhani ni sisi tu kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu kwenye vitu vingi vingi ambavyo vitashirikisha vijana ili tuweze kuwa nao karibu, ili hata tukiwa tuna majambo yetu sio tena watu wa kuwatafuta. Ndio kutatua changamoto.